We, watu wa Eldoret, mambo vipi? Kama kawaida, kabla sijaenda mbali, kama wewe ni mwanaume na umekaa karibu na msichana mrembo, muulize utakunywa nini. Sikia vile wasichana wa Eldoret wanajitetea. Ati ai, kuna baridi siwezi kunywa. But unaweza nibuyia mzinga mbili ndazikunywa na ice cubes. Eh? Na kama wewe ni msichana na umekaa karibu na mwanaume mwenye kila saa akiona waiter anaangalia chini, mwambie concentrate. Mko sawa lakini watu wa Eldoret. I want to start by posing a question to the ladies. Ile wakati unachukuanga simu ya mtu wako wakati amelala ama ametoka kidogo, you only have 1 minute. Ujue ile kitu inasumbua boma yako ni wapi exactly mnaendanga? Wapi? Wapi? Njeri, wachana na M-Pesa. Hii ni boma, unasumbuliwa, haulali wapi? Wacha tuseme ni WhatsApp. Wacheni wasichana niwarahisishie kazi. You have 1 minute, ametoka kidogo. Unataka kuona ni nani anaongeanga naye, ni nani anaharibu boma. Ukienda kwa WhatsApp uone mtu ameseviwa Mary, usifungue hata chat, hakuna kitu ya maana. Ukiona mtu ameseviwa Chebet, huyo ni msichana wa kanisa, muache, hakuna kitu. You have 1 minute. But ukiona mtu ameseviwa kama wa kinyozi, hapo hapo ndio kuna content. Ukiona mwingine ameseviwa tu James wa car wash, huyo si magari anaosha, huyo ndiye anaosha wallet ya bwana yako. Eh? Na unajua kuna msemo inasemanga that as a man, the more you try to understand a woman, the more you get confused. Si ni ukweli? Like mwanaume ushaiona uko na msichana, uko na mrembo wako, mnapiga story, mnacheka, mnacheka. Alafu all of a sudden unaanza kujiexplain. Mko pale mnapiga story, wewe. Wanaume wacheni niwachanue. Wasichana wanatakingi advantage wakati uko na furaha, juu haujijui. Anaingiza ka story Kenya ukaoni. Mnacheka sana, alafu unasikia anaanzianga mbali. Lakini babe, Diamond na Tanasha ni kama wanakaa poa, wameenda sana. Nasikia mwanaume sana. Hiyo relationship ndio tunasemanga ndio relationship. Mnacheka tena unasikia msichana anaingiza kabisa, unasikia ati lakini Diamond aliangukia, unajua Tanasha ni mrembo. Mwanaume unajisahau, unadhani unaongea na wanaume wenzako, unaanza kuchangia upuzi. Kwanza mwanaume anachukua hiyo story inakuwa yake. Huyo msichana ni mrembo. Ai, ni mbrown. Kwanza juzi niliona ako na mimba na inamtoa vizuri. Mwanaume ukiendelea kuongea una noticingi dema changi. Alafu unasikia all of a sudden unasikia wow. I see. So unaweza notice Tanasha ako na mimba na huwezi notice hajashukwa for 3 months. Eh? Eh? Ako na mimba. Mpaka mwanaume unamwambia lakini babe, si Tanasha ni celebrity. Nani ajui Tanasha? Usiniambie upuzi ya celebrity. Ako there ako na watoto watatu na sijaisikia ukitaja mimba moja. Eh? Wanaume. And wanaume please, kama hauna pesa, kubali. Ukienda na msichana kwa hoteli na uko sure hauna pesa, usimpatie time ya kuangalia menu, muitishie, wacha imshinde. Ita waiter, waiter, ndengu hapa. Muitishie. Lakini hii ujinga, enyewe wanaume pia sisi huwa tunajaribu. Uko na 200 na unaingia kwa hoteli alafu unaambia msichana, itisha, itisha. Alafu wasichana wanatakingi advantage, ukimwambia itisha, anachukuanga menu. Na wanaume wote tunajuanga, unajua menu, the more unaenda ukifungua page, the more bei zinaenda zikipanda. Kwanza msichana na makusudi anavuka page mbili za kwanza. Juu hizo ni snacks. Anaenda page 3, page 4, mwanaume unaanza kutetemeka. Anafika page 7, ashapita rent yako. Ndio huyo, ndio huyo anaenda. Sasa kuna mahali anafikanga, Anatulia kwa page 8. Anaiangalia angalia, alafu unaona ameita waiter kimakusudi. Waiter kidogo. Waiter akikuja unasikia na hii ni nini? Vile waiter anamuexplainia unasikia tu umeisha nguvu. Sasa hii tuna moisturize, tuna cream, tunahakikisha iko na ile uzito inakuja ikibubble, alafu tunaweka gorgeous, tuna steam, tunahakikisha iko sawa, alafu kama tunaweka German boiling egg. Alafu ukitaka unaweza ikunywa na juice ama milkshake. Unataka gani? Ukidhani msichana atakuhurumia unasikia bora is take long. Sasa shida yangu wasichana, sijui inakuanga ni madharau ama ni nini. Mwanaume amejinyima, ameitisha chai ndio ukule vizuri. Wewe umeitisha chakula 2600. Mwanaume amejikausha na chai mpaka anakudanganya ati mimi niko sawa, we kula. Msichana analetewa chakula alafu anauma vijiko tatu, alafu anakuambia by the hata nikitoka home nilikuwa nimekula. Nimeshiba. Kama mwanaume unasikia shoka imekupiga kwa mara. Ha! Lakini hauwezi ongea, unajifanya no problem, no problem. Kuzidisha mambo, anachukua serviette mkiongea, anajipanguza vidole, anajipanguza mdomo, alafu anaekelea kwa kuku ajaguza. Kama mwanaume unasikia mwili sasa imeanza kutetemeka, lakini hauongei. Sasa kuharibu maneno kabisa, ulikuwa unadhani mkimaliza kukula utaenda naye kwako, unasikia amekwambia it's getting late na leo mimi ndio napikia familia. Hapo ndio mwanaume unageukanga mjinga, unasikia oh, haina shida, leo ndalala kwenyu. Thank you so much, Sammy Kioko. That was my time. God bless you. Hey, mnakaa poa sana, jipigieni makofi. Do you know, let me tell you, it is very okay for a lady to play hard to get. Juu mademu anakuanga na vitu za kuringa. Like hata ukiapproach dem huwezi maliza 3 seconds kabla huja notice kitu ya maana kwa mwili yake. Unaweza mapproach unamwambia, excuse, I like your eyebrows. I like your body rendition, your body complexion. Unakaa poa sana. Very nice, 5 seconds. I was thinking kama sisi wanaume tungekuwa tuna play hard to get, ingekuwa aje? Ingekuwa ngumu sana. Juu kitu ya kwanza si wanaume hatunanga vitu za maana. Msichana angekuwa anakuja kwako anachanganikiwa. Excuse, I love you. Anyway, let's forget about it. But ni sawa, ni maisha tu bado. Unajua unapatanga hii maisha kila kitu ingekuwa inaenda straight. Haukosewi na mtu, haupigwi na mtu, kila kitu iko sawa. Maisha ingekuwa boring sana. Hata kwa relationship. Unajua relationship ikiwa mzuri sana inaanzanga kubo. Ati tangu Januari mpaka Disemba mkosani. Kila kitu iko sawa, inaanzanga kubo. Hadi hapo ndio mwanaume unaonanga hatuwezi ishi kwa relationship yenye haina issues. Lazima tupige relationship tension. Lakini shida yetu hatufacingi wasichana tupige tension, tunatumianga simu. Unapatanga mwanaume amekaa peke yake anajiuliza, ai, 1 year na tujaulizana kitu. Tunapendana kweli? Anachukua simu. Halo? Halo? Sasa unachukua simu na uongei. Kwani shida yako ni nini ati? Sasa nimekupigia simu unaniambia na shout. Nakupigia simu unaniambia na shout. Shida yako ni nini? Oh, kwa hivyo shida ni mimi. Wewe hebu niambie unatakanga aje na mimi? Juu mimi sijawahi elewa. Cause kama imekuwa ngumu tunaweza wacha hii relationship. Hakuna haja tushinde tumevurutana leo kesho kesho. Tunaweza wacha. Wacha kuniita babe, wewe niite tu Sammy. Eh? Lazima kukuwe na conversation. Lakini hata nakumbuka hata nikiwa shule hakuna conversation ilikuwa tamu kama conversation yako na mwalimu na haihusu masomo. Kwanza ujipate kwa ile situation mnaargue na mwalimu kuhusu mpira. It was the best. Ati teacher, uliona hiyo game ya Manchester? Teacher tuliwachapa sha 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 sha. Walimu nao walikuwanga wajanja, wanaongeanga kizungu. No, wait Sammy, we shall see the next season. Ni yetu. Wapi yetu nini? Teacher hiyo ingine. Sha sha sha. Teacher uliona hiyo bao ya Ozil? Kichwa ndani. Ulikuwa ukifanya makosa mwalimu alikuwa anakuchapa na hizo statement. Anaingia class vizuri amenyamaza. Kijana wa Manchester kuja.
Hata the way a bright student alikuwa anaandoliwa shule ilikuwa tofauti na mwanafunzi wa kawaida. Like a bright student angepatikana amelala preps. Shida haikuwa kwake, shida ilikuwa kwa huyo mwanafunzi amekaa karibu na yeye. Mwalimu anaingia class pole pole, unasikia, "Ah, James, I can see you are busy reading while your friend is busy sleeping. How do you feel when you are reading while your friend is busy sleeping? Do you feel good? Wacha nikwambie huwezi pita peke yako, sawa? Amsha James. Ah, James, why are you sleeping? Ah, James, wacha kulala kwa darasa. Enda unawe uso ukuje usome." Bright student anawe uso akuje asome. Mwalimu angepata mwanafunzi wa kawaida amelala, ilikuwa shida. Kwanza kitu ya kwanza alikuwa anamuonea kwa dirisha, anaingia mbio. Prefect, kuja. Nataka uende staff room. Ukiingia hivi utaona kabati. Angalia chini kuna pipe, kuja nayo. Thank you so much, Sammy Kioko.